J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Simba kuna machawa wetu. Kila wanachokifanya Simba, sisi watu wa Yanga tunakijua. Kwa nini tunachokifanyia sisi wao hawajui?
Hii labda inapelekeana, ndio maana michezo mingi ya hivi karibuni mnashinda. Ina maana sio mbinu tu za uwanjani.
Sio michezo mingi. Sisi Simba tunawafunga kwa quality, ila kile wanachokifanya sisi tunakijua. Babu Ali, hakuna Simba wanachokifanya sisi tukose kujua. Mwalimu ligi imeisha katoa orodha ya wachezaji wanaowataka. Ndani ya siku mbili tayari shafika klabuni kwa Yanga.
Wachezaji ambao wanatakiwa Simba.
Ya, na ndio maana Yanga kashachukua wawili. Wote Simba walikuwa na 90% ya kuwachukua.
Ahmed Ally alishasema bwana, mfano huyo Conte, wao kuwa kwenye mpango wao.
Anajifurahisha.
Waliwapoteza maboya bwana.
Hakuna kitu cha kupoteza maboya. Baada ya kuchukuliwa wawili, sio wameenda kuomba mchezaji wa msaada. Wameenda Singida kuomba mchezaji wa msaada. Wamepewa bure. Wamekwenda Mamelodi, wamepewa wachezaji hata kwenye benchi mbao, benchi la Mamelodi hawakai. Kwa hiyo unaenda kufananisha na nani? Musa Balakonte. Kwa wale wachezaji walikuwa hata mbao hawakai Mamelodi.
Asiyefaa anafaaga kuna muda NASSORO.
Labda nikuge swali moja dogo tu nikuulize shehe wangu. Simba ipo klabu bingwa, sawa? Mamelodi ipo klabu bingwa, sawa? Umeelewa hapo? Simba wamepangwa na Mamelodi Sundowns. Wale wachezaji Simba wamepewa kwa mkopo. Wale wachezaji watacheza nia kabisa kwa kaba Mamelodi. Kuna kipindi inabidi uongozi wenyewe utafakari. Shehe wangu, sisi tunataka timu za Tanzania zikafanye vizuri. Huwezi ukaenda kuomba mchezaji kwa mkopo ambaye hiyo timu unaweza kwenda kukutana nao klabu bingwa. Mamelodi wapo klabu bingwa. Umepangwa naye, wale wachezaji wake nusu maana hela analipa Mamelodi, nusu analipa Simba. Mamelodi hawezi kuongea na wachezaji wake. Mimi nitakuwa silipi hela.
Kwa kuna upangaji wa matokeo na
Inawezekana watakuja kulia. Wanaweza kuja kulia. Sisi tunawaangalia. Siku mbili tatu ligi inakaribia kuisha. Hawa Simba walimzomea Soa. Walisema Soa mchezaji wa Yanga kaletwa hapa kwa ajili ya Yanga. Leo wanamshangilia.
kwani Soa sio mtu.
Sio kwambia sio mtu. Soa mwenyewe alikwambia Yanga nyumbani, Engineer Hersi babake.
Lakini moja kati ya sajili bora sana ndani ya Simba.
Kama sajili bora baadaye wasije kumpiga na kumtukana.
Hayo mambo mengine sio unasema wewe NASSORO.
Sisi tunawapongeza kumsajili Soa, ila sisi tunajua yajayo yanafurahisha. Sisi tunafurahi kumsajili Soa na wao waendelee kufurahi kusajili Soa, ila sisi tunajua yajayo yanafurahisha.
NASSORO, tukizungumzia kwa upande wa Young Africans mpaka sasa hivi, nikwambia unitajie first 11 yako wewe binafsi ya msimu unaofuata. Nani ambaye anaenda kukalia mbao, nani anaanza? Tuanze kupanga kwa wale ambao wanaanza.
Mimi golini namweka Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Ya.
Kiwa mbao kuna Abu Twalib Msheri
Kulia anaenda Yao.
kwasi yao.
Yao Kwasi yupo mzima akapona akarudi. Kushoto Zimbwe.
Ina maana huku kwa yao anakaa benchi bwana mdogo.
Mwenda anakaa benchi. Sawa. Kushoto Shabalala Mohamed Hussein.
Boka benchi hapo.
Boka anasubiri. 4 na 5 kama kawaida. Kapteni msaidizi Ibrahim Bacca.
Ni yetu kawaida benchi.
Ya.
Kwa msajili beki wa kati, beki wa kati ni muhimu sana. Hao wawili hao wakipata injury ina maana Mwamnyeto yupo, mwingine ni nani?
Mwamnyeto yupo.
Beki mwingine mbali na Mwamnyeto.
Hatuna haja beki ya mwingine sisi.
Sawa, twenzetu mbele.
6 anasimama Musa Balakonte.
Moja kati ya sajili bora sana.
Sajili bora. 7 Pacome Zouzoua.
10, 8. Mashine kutoka Mali namba 8 mgongoni.
Sini Kouma, Ecua unamtaja? Sio la Sini Kouma.
Kouma. 9 Prince Dube.
Prince Dube anaingia kwenye kikosi chako.
9 Dube. Ecua
10.
10. 11 Clement Mzize.
Max yupo kwenye kikosi.
Anasubiri.
Max ni muhimu sana bwana.
Anasubiri.
Nasemaga hivyo ila msimu ukianza na kocha anampanga Max muda mwingi.
Haina shida akipangwa kwa sababu Yanga zao kama mwendo kasi lazima uwai.
Ile tenki Max.
Lazima uwai. Yanga kama mwendo kasi lazima uwai.
Na unasemaga Mzize ni mzuri kutokea nje.
Hata Max naye mzuri akitokea nje. Yanga
Na Mudathiri hapo ana wazumu Mudathiri tenki yule.
anasubiri muda sio muda siri peke yake, unasahau peke yake na Duke Abuya yupo kwenye mbao she wangu.
Sasa unaweza kutawa watu ndio wakaanza kikosi cha kwanza afu unawataja wewe hao wakanatokea benchi.
Haina shida hata kama hao wataanza wale wakitokea benchi. Lakini kama dadala akishuka mtu hapana mtu. Itafikia wakati kocha Yanga atashindwa kupanga kikosi, atachukua jezi atarusha Noai ndo anaanza.
Hao wapi hamjawaona NASSORO? Mnapanga vikosi vyenu.
Mimi nimewaona wachezaji, kuna baadhi mimi nimewaona wapi hao Yanga. Hakuna mwana Yanga yoyote asomuona Shabalala.
Inawezekana Musa Balakonte akazidiwa kiwango ukubwa sana na Duke Abuya.
Balakonte si tumemuona. Si ushaelewa? Balakonte si tumemuona. Unasema mchezaji gani? Sisi wachezaji wote tuliwaona timu zao ziliingia tu makundi tumewaona.
Kumbe unakuta Mudathir ana uzima kuliko hata wewe Ecua.
Ecua si tumemuona, Mudathir tumemuona.
Ecua mmemuona wapi NASSORO nyewe? Ecua si mmemuona kwenye clip baada ya kusajiliwa?
Tumemuona. Wachezaji wengi si tumewaona. Sasa waulize wana Simba. Hawa wachezaji wa Mamelodi Sundowns wamewaona wapi? Sababu kama Mamelodi Sundowns hata kwanza nyewe walikuwa waanze hata mbao hawakai.
Kwenye African Football League wamecheza. Wewe uone kwanza migoli anayopiga Maema yule.
Maema.
Hujaona magoli yanapostiwa?
Tutasubiri hapa. Shida huko kote. Utapiga kelele utakuja.
NASSORO Simba inatisha.
Simba.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.